Najisikia furaha kubwa sana, so kwa sababu nina marafiki wengi sana hapa na hapa niseme ni kama nyumbani tayari. Kwa najisikia furaha sana. Nimeona marafiki zangu wa muda mrefu, nimerudi kuwaona kwa mara nyingine tena.
Nani alikupigia simu?
Job ndo kanipigia simu, Dickson Job. So alianza kwanza kanifuata Instagram, baadaye tukabadilishana namba kwa sababu muda mrefu namba zake nilikuwa sina tena. Basi ndo akanipa mwaliko, baadaye nikaja.
Umejisikiaje kuona simu ya Dickson Job anatambua thamani ya kwako wewe kama mchezaji, lakini pia kudumisha urafiki ambao pia uliwahi kupita Young Africans?
Ya, nilijisikia faraja sana na niliona umuhimu wa kuishi na watu vizuri kwa sababu inategemea pia. Ukiishi na mtu vibaya, basi hata kwenye kumbukumbu zake huwezi kukaa. Kwa hiyo nilifurahi sana kuona amenifikiria na akaamua kunitafuta na kuniomba kama naweza kuja kushiriki kwenye hii mechi ya siku ya leo.
Performance ya Young Africans unaizungumziaje? Msimu huu ni mabingwa tena wa ligi, lakini pia CRDB walichukua Toyota Cup, Muungano na Ngao ya Jamii.
Naweza kusema kwamba wana deserve, yani wana deserve kiufupi. Ukiangalia performance yao ni ya hali ya juu, ya kiwango cha juu kweli kweli. Misimu yote hii sijui mitatu Yanga kwa vizuri. So sio kitu cha ajabu au cha kushangaza. Nadhani kila mtu alikuwa anategemea kwamba Yanga inaweza kuchukua ubingwa, ikachukua makombe yote. Kila mtu alikuwa anategemea hivyo kutokana na performance yao na wana wachezaji ambao wana quality nzuri.
Fiston, unaimisi dabi ya Kariakoo?
Yeah, na miss of course, hata nikiwaga huko huwa naangalia, nafuatilia, kila wanapocheza lazima niangalie.
Nini unamisi? Au dabi?
Wanapocheza Yanga zaidi. Wakicheza, so lazima niangalie mechi kwa sababu unajua kwangu ni kama wacha niseme ni kama is like a hana kwangu mimi, ushanifahamu, kwamba timu ambayo nimechezea inaendelea kufanya vizuri hivyo yani. So tusizungumzie tu Yanga, lakini timu zote ambazo nimepitia zikifanya vizuri kwangu ni nafurahi.
Nani amekuwa na msimu mzuri kwa Young Africans au pia nje ya Yanga? Wachezaji ambao wamekuwa na msimu mzuri kwa
Kwa hapa Tanzania ambao walikuwa na msimu mzuri, nianzie kwa Yanga alafu wachezaji wengine. So ni kwamba mimi nafuatilia Yanga zaidi kuliko wachezaji wengine, ushanifahamu. So kila Yanga ikicheza lazima niangalie hiyo mechi, na wao ni timu ambayo inawaonea sana timu zingine kwa sababu wanashinda sana. Kwa hiyo ni ngumu ya kuweza kwa sababu kila wanapocheza na timu yani timu pinzani ni kwamba Yanga ndo wanakuwa wanashinda. So labda nizungumzie tu Yanga kwamba wachezaji wengi wanafanya vizuri, Pacome anafanya vizuri, kuna Nzengeli anafanya vizuri, Aziz Ki kabla hajatoka alifanya vizuri. So wacha niseme tu kipindi ambacho mimi nilikuwa Yanga ndio ilikuwa haijakaa sawa kama Yanga ya sasa hivi. Ya sasa hivi ni ya moto.
Sasa hivi ya moto unaitamani?
Ya moto kweli kweli. Naitamani, I wish kama kipindi kile wachezaji wote ambao wapo sasa hivi wangekuwepo, kwa sababu ni wanatengeneza nafasi nyingi. Yaani hata kama ukiona simama hivi utafunga tu kwa Yanga ya sasa hivi.
Na dabi iliyopita pia ulifuatilia?
Ya nilifuatilia, of course, wengine wanalaumu referee, lakini referee alikuwa sahihi na wali deserve ushindi. Ya wali deserve kabisa. Namaanisha kwamba wanatengeneza nafasi nyingi sana. Kuna hebu tusiende mbali sana, tuangalie tu mechi ambayo ya dabi. Ushanifahamu. So angalia pasi ambayo Pacome amempa yule Mzize ya. Ukiangalia Sijui nisemeje. Yaani ni kama akapika, akampakulia, akamwekea mezani, we kula sasa. Ushanifahamu?
Kwenye ile mchezo wa dabi pengine kuna kitu kina kufikirisha kwamba kuna sehemu Simba watakiwa kufanya ili kuwa bora zaidi, maana wamefungwa mara 5 mfululizo na Young Africans.
Sehemu za kuboresha sijui nisemeje, lakini kuhusu performance yani wacha niseme kwamba vizuri wako nani mbele wako vizuri, wanajitahidi mbele, lakini nyuma ndo nahisi wanatakiwa waangalie jinsi ya kufanya mabadiliko, kwa sababu mimi niliona kama Pacome kawaonea yani.
Performance. Pacome kawaonea Simba.
Ndio kitu naweza kwa sababu haiwezekani mtu uje uchenge mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu toe pasi. Ushanifahamu? Kama kawaonea vile, so wanatakiwa kufanyeje? Wanatakiwa kuboresha nani, yani safa ya nyuma ya.
Unamisi nini Tanzania?
Na miss kila kitu.
Like what?
Yeah. Na miss ukarimu wenu, ya the way mnavyotukaribisha sisi kama wageni, mnatuchukulia kama familia, yani kama sisi wote kitu kimoja, hamna ubaguzi. Ya ndo kitu ambacho napendea Tanzania zaidi, hakuna ubaguzi.
All the best. Karibu sana.
Haya, thank you, asante.
Mke wangu hapa. Mke wangu ndio hapa. Muuliza hapa.
Aseme neno.
Bana angalia.
Shemeji. Shemeji.
Amekaza. Gizo
Wifi yetu.
angalia. Mke wangu hapa angalia. Shemeji. Katuma. Sawa.